Karibu Tuzo Online.
Ahmed Ally aliweka wazi kwamba yale mambo ya thank you kwa wachezaji wa Simba yameisha, na ndio maana wakaanza kutambulisha mashine mpya ambazo wamezisajili kwa ajili ya msimu ujao. Sasa hii leo huko mitandaoni gumzo limekuwa kubwa sana baada ya picha za Joash Onyango zikiwa zimevuja akionekana kuwa na mmoja ya viongozi wa Singida Fountain Gate FC, lakini yeye mwenyewe pia akiwa ameshika mkataba pamoja na kuwa na jezi ya Singida Fountain Gate FC, na hii inamaanisha kwamba ni rasmi Onyango yawezekana asilimia zake za kuwepo ndani ya viunga vya Simba ni ndogo sana mpaka hivi sasa, baada ya picha hizi kuonekana zikiwa zinasambaa kwa kasi sana na waandishi mbalimbali tayari wameripoti kwamba Joash Onyango ametimkia katika viunga vya Singida Fountain Gate FC kwa mkataba wa miaka 2. Na Joash Onyango alikuwa gumzo toka mwishoni mwa msimu, akizungumzwa mengi sana kwamba yeye aliomba kuruhusiwa na uongozi wa Simba aende akatafute changamoto zingine baada ya kile ambacho kilitokea, akisemwa sana kwamba alikuwa sehemu ya makosa yaliyofanya Simba wafungwe kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Wydad ikaonekana lawama nyingi sana zinaenda kwa Joash Onyango. Sasa hii picha ni uthibitisho tu kwamba Joash Onyango kuna kila dalili za kwamba ameagana na klabu ya Simba. Sasa ameagana vipi? Kwa kuvunja mkataba ama ametolewa kwa mkopo? Lakini taarifa nyingi zinasema kwamba ni miaka 2 ambayo amesaini pale Singida Fountain Gate FC. Tusubiri taarifa rasmi, lakini tulikusogezea ujue kuhusiana na hii picha ambayo kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikisambaa kwa kasi kubwa sana. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale.